Kabisa ni vema tukapata ushahidi kamili. Unajua kauli unapokusudia kama kusema Mwenyezi Mungu ni mmoja, unakuwa unasema kwa mdomo, lakini na nafsi yako kama ukisema uongo itakusuta. Kwa hiyo naomba sana, naamini kabisa, sisemi kama siwaamini, nawaamini sana. Kwa hiyo naomba tu mkizungumza, basi hisia zenu zile tukizipata na sisi na wana CCM wa Kibamba na wengine, basi tutazidi kupata moyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya kuwapa dakika ndogo sana. Kama mtu ana la kusema zuri aseme tu, kama ni dakika moja mbili, sio tatizo. Lakini pia na upande wa wabunge pia wao wenyewe wataamua kama watataka kusema wote, sio tatizo. Tunataka kusikia nini tunasema kwenye chama chetu na tunajipangaje kuelekea uchaguzi mkuu wa 28 Oktoba. Kwa hiyo naona tufanye hivyo tu bila tatizo lolote.
Kwa 176. Hata tukisema tuachane mwaka mmoja mmoja ni miaka 176. Hakuna atakayefisha huo umri. Kwa hiyo tulivyokuwa tukubali kuridhika, Mungu akipanga tutapata kitu kingine. Ndio maana nasema hizi nafasi huwa Mungu ndiye anatoa. Nilikosa wiki iliyopita nafasi ya ubunge, lakini juzi nikapigiwa simu kupewa kazi nyingine. Kwa hiyo nina kazi karibia tatu hapa. Kwa hiyo kesho Jumatatu naangalia nichague. Kwa hiyo hivi vitu ni Mungu anatoa. Kwa hiyo sisi wana Kibamba tumuunge Issa Mtemvu kwenye kata ya Saranga. Laizer aliniachia kiti cha mwenyekiti wa wazazi, tumuunge mkono. Yaliyopita unasema tusijaje yaliyopita, tuyafute. Ukisema yaliyopita unaweza ukakuta una makosa zaidi ya yule unayekushare. Kwa hiyo tumuunge mkono Laizer kwenye kata, tuchukue nia yetu ni chama, mtu baadaye chama, kwa sababu chama ndicho kinakufanya wewe uteuliwe. Nafasi yote unayogombea unagombea kwa njia ya chama. Kwa hiyo naomba tumuunge Laizer, tumuunge Issa Mtemvu, kura zote kwa mgombea wetu JPM, tunamwita JPM kule Zanzibar, nako nafikiri hamna shida. Kwa siri ninayobia siri hiyo ni siri yetu. Tulikuwa na grupu tena Hussein Mwinyi kwenye kundi linaloitwa Marafiki wa JPM Taifa. Kwa hiyo naye nafikiri tulimsupport na kura zilionyesha. Vile vile katika ushindi nafikiri tusilale tusibweteke, lakini Mungu atanyosha njia na CCM itaendelea kushinda, na tuwe moyo, tusikate tamaa. Asanteni na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kupitia Chama cha Mapinduzi. Sioni kama kuna sababu ya kuweza kupingana. Unajua, hata kama ungeoa mke mzuri sana kuliko wengine wote duniani, kuna kasoro, hawezi kukosa kasoro. Hata ungekuwa na mume mzuri sana, hawezi kuwa na kasoro. Lakini itoshe kusema kwamba ni wakati wa kuweka makandokando pembeni, ili kwamba jimbo hili ambalo kwa kweli kuanzia Kenja hatujawahi kupata mbunge tena huku wa Chama cha Mapinduzi, ifike sasa muda kwamba tuone kwamba tunapata mbunge katika jimbo letu ambaye tutakuwa na uhuru nao, kama tunavyoona wateule hawa wabunge wetu, tuna uhuru nao, tunaweza kueleza matatizo, wamechukua changamoto kama hivyo, na bila shaka naamini watatekeleza, na itakuwa vizuri zaidi kama tutaweza sisi wana CCM kuondoa yale tunayoyataka. Wakati mwingine si wote, lakini unasema kwamba.
Tanga hoye! Wazazi hoye! Kimsingi sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama jumuiya ya wazazi, tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kukisemea chama chetu, kuwasemea wagombea wetu, kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo. Mwaka 2015 tukiwa wilaya ya Kinondoni tulipoteza majimbo, tulipoteza na madiwani. Na mara baada ya wilaya kugawanyika, hata halmashauri haikuongozwa na CCM, iliongozwa na upinzani. Sasa kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Lakini kwa wale ambao wako kwenye ndoa, mnajua mnaweza mkagombana usiku mkagawana na vitanda, lakini akaja mgeni asubuhi mkamwandalia chai ya maziwa na chapati za mayai.
Na mkacheka na kufurahi. Mgeni akajua nyumba hii tangu juzi, tangu majuzi na mpaka usiku wa jana ilikuwa na amani ya kutosha, ilikuwa na furaha tele, kwa sababu kwa namna ambavyo mmempokea na maandalizi mliomfanyia na namna jinsi mlivyomuaga, anaamini kabisa nyumba ile haina mgogoro wa aina yoyote ile. Huu ni msingi wa ndoa bora, ni msingi wenye ndoa ya mafundisho, ni msingi wa ndoa ambayo ina imani ya dini yake. Chama chetu ni sawasawa na watu ambao tuko ndani ya ndoa.
Saranga oye! Saranga safi! Wataweza kweli?
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.